Kuna phosphatidyl inositol 3 kinase, halafu na adenosine monophosphate kinase, halafu na mammalian targets of rapamycin.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hiyo pathway hiyo ndio inayoratibu kila molecule inayoingia kwenye seli iingie kwanza wakati gani.
Ehe. Gani? Sawa.
Kwa hiyo hizo zinaamua kiasi gani zipigwe zikatwe kwa ajili ya kuzalisha nishati au zipi zichakatwe chakatwe kwa ajili ya growth and repair sasa.
Kukarabati na kujenga.
Ah, wewe chifu, hizo bila hizo enzyme hizo mule ndani unakuta ni ligi tu.
Ndio. Kila mmoja anafanya vya kwake.
Anze ajali ya migongano mule ndani. Na ndio maana sasa tunamwambia mtu vipo vyakula ambavyo ni mahususi kwa ajili ya kuvuruga hizi enzymes sasa tatu hizi. Ni vyakula vyote ambavyo vimesindikwa.
Ndani ya mwili.
Maanake vimeondolewa baadhi ya ingredients au vimeongezewa baadhi ya chemicals.
Sawa. Au vimeongezewa. Ndio.
Vile vikifika ndani ya seli, kazi yake ya kwanza ni kuvuruga hizo enzymes ngapi?
Ehe. Hivyo viashiria tatu. Tatu.
Tatu chifu wewe. Zikivurugika sasa ndio unasikia metabolic syndrome inaingia.
Ehe. Oh, pepo limekaba.
Ah, wewe si obesity.
Ehe. Uzito. Mtu amefura, ameshahika.
Sukari inapanda, pressure inaingia.
Eh. Zote hizo.
Ah, wewe chifu, alafu na yale mafuta mabaya yanaanza kuhifadhiwa sasa.
Ah.
Ndio metabolic syndrome hiyo.
Cha kwanza hicho kinajitokeza. Cha pili,
Ni cell death.
Seli zinakufa.
Seli zinakufa chifu.
Wewe.
Ah, sio maana mtu anakuwa anasikia mwili wote unauma, mwili pote, sijui nini ganzi, sijui unaelewa vizuri.
Sawa.
Cell death sasa hiyo.
Tayari imejitokeza.
Kichwa kinagonga muda wote, haelewi kinagongeshwa na nini. Kumbe ni seli kufa mle ndani.
Yes. Okay. Cha tatu.
Cha tatu ni early aging.
Ah, kuzeeka kabla ya wakati.
Ah, wewe unakuta mtu ana miaka 30 ukimwangalia hivi kama vile ana miaka 80.
Wewe.
Tunafikiri imekuja kwa bahati mbaya hiyo.
Ashazeeka. Wewe.
Ah, ni metabolic collisions mle ndani ya seli.
Ni hiyo hiyo.
Seli zote.
Aise?
Unaonaga watu wanapata saratani.
Ndio.
Hivyo sasa. Unasikiaga vascular injury.
Mishipa vinapata shida.
Mishipa ya damu muda wote chifu inapata inflammation. Halafu pressure inaingia sasa. Magonjwa ya moyo.
Ndio hapo hapo.
Kandamiza mtu.
Kwa hiyo hizi pepo zote kwenye mtiririko sababu ni hiyo hiyo.
Ni pale tu kwenye kuvuruga hizi enzymes tatu sipatakuwa hapana utaratibu sasa.
Ndio.
Ndio mapepo yanafanyeje?
Kinakaba.
Yanaingia. Kwa mtu anaweza kawa anasumbuka na haya mapepo sasa. Sasa mimi nayaponaje? Unaona, kwa sababu yanakuja na dalili nyingi.
Ndio.
Mtu anakimbia ka kidonge au anakimbia tu dawa kwa vitu vya kienyeji.
Kabisa. No, katulize. Tutulize, tulize.
Unaweza anapiga anapiga, anajisikia vizuri kwa wakati.
Ndio. Sawa sawa.
Tukiisha tu dawa, mapepo yanaendelea kumsumbua sasa.
Yanaibuka. Yeah.
Ndio tunamwambia haya mapepo unaweza ukayapona kwa kurudisha ufanisi wa hizi enzymes ngapi?
Ndio. Tatu.
Tatu tu chifu. Ufanisi ukirudi, chifu, longevity inaongezeka.
Ndio. Sawa. Maisha ya marefu.
Mtu anaishi miaka mingi, afu afya inashamiri sasa.
Ehe. Ana magonjwa.
Ndio maana kanuni ya effective diet tunaona mtu akija hapa, tunamfundisha wewe fanya kanuni ya effective diet vizuri, ina restore order ya kimetabolic.
Ndio. 1, 2, 3. Sawa.
Sasa mtu anajiuliza sasa how? Unaweza namna gani? Unaelewa vizuri? Ni kwa kurudisha ufanisi wa hizi enzymes ngapi?
Fanisi tatu ndani ya mwili.
Zikirudi hizo chifu, homoni zote zinajipanga.
Sawa.
Mapepo yote ya kimetabolic ni kufyatua yeye.
Imefyatua.
My friend, stay healthy, be productive.
Stay healthy. Be productive.